Siku inakuendea vyema mahali popote ulipo, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Kumbuka kwamba leo ni tarehe 27 mwendo wa saa 5. Hii ni Dira ya Kibu. Jina langu ni Gideon Iyeri.
Na kauli mbiu ni Noa Bongo Ifahamu Lugha. Tunayo mengi tuliyokuandalia siku ya leo, usibanduke. Jina langu ni Riziki Mwanyae.
Na tunapozidi kuinoa bongo na kuifahamu lugha, kumbuka burudani ni sehemu muhimu katika maisha ya binadamu, na hivyo imeangaliwa kwa kina zaidi. Lakini kwanza tupate vidokezo.
Wahenga walisema ya kwamba asiyejua maana haambiwi maana. Nini maana ya neno kiritimba?
Naam, karibu tena. Wanahabari kaunti ya Bungoma wamepata fursa ya kupata mafunzo ya taaluma ya wanahabari yaliyoandaliwa na shirika la UNESCO ACMO kwa ushirikiano na usimamizi wa chuo kikuu cha Kibabii. Lengo la kongamano hili ikiwa ni kuwaelimisha wanahabari wa nyanjani hususan katika jamii kwa kuwapa elimu nasaha ili kuimarisha utoaji wa huduma zao.
It has been a great pleasure being here with our budding journalists, and this collaboration is just one of the many that we are hoping will empower our journalists going forward. ACMO is an association that has a membership of about 50 community radio and locally based radio stations across the country. And we encourage more stations to join ACMO because organizations like UNESCO do not approach individual stations, but they approach association, a conglomerate of radio stations for them to benefit more. So in collaboration with even the Media Council of Kenya, ACMO has been conducting capacity building workshops, has been conducting trainings, has benefited a lot of journalists, not only from Western Kenya, but across the country.
And I'm here at Kibabii University, where we have been having a workshop for journalists. We've been training them on content development. Journalists come from community media within Bungoma County. We have had a 4-day training. This training targeted community radio journalists. The reason being that we understand the importance of community media in ensuring sustainable peace and development within their communities, especially because they understand the issues and challenges that happen in the community. We therefore target community media because we know that they can articulate issues within the community that are close to the people that they serve.
I want to appreciate the fact that the UNESCO conference has been, rather workshop has been amazing. The reporters from the media houses around and our students learned a lot on how to report, the ethics, the laws, the various journalistic highlights, especially during this digital era. I also want to appreciate the organizers for work extremely well done. I want to appreciate the Vice Chancellor and the management of Kibabii University for having made it possible to host this great team. Indeed, we cannot ask for more. We look forward to many more trainings of this nature.
Na tukisonga mbele ni kwamba sintofahamu ya El Nino. Kuna El Nino ama hakuna El Nino? Kutokana na jinsi ilivyokadiriwa na watabiri wa hali ya anga, kinyume na jinsi matamshi ya Rais William Ruto akiarifu kuwa ni afueni nchini, kwani huenda kusiwe na mvua ya El Nino kama ilivyokuwa imesemwa hapo awali. Mwanahabari wetu Martin ametembelea baadhi ya wakulima kaunti ya Bungoma ili kudadisi uhalisia wa mambo.
Huku mvua ya El Nino iliyotabiriwa na idara ya hali ya anga Agosti ikifikia kikomo kama ilivyotangazwa na Rais William Ruto, leo nakutana na mkulima kutoka kaunti ya Bungoma akielezea taabu zilizomkumba kwenye msimu huo wa mvua.
Challenge yenye tunapata kwa mahindi katika hii mvua ya El Nino, Mahindi imeharibika, wadudu wameingia. Marakwe nayo vile hii manini imepikako imeharibika.
Licha ya kujikakamua kwa idara ya kilimo ya kaunti ya Bungoma, mkulima huyu ameisihi kaunti hiyo kusaidia wakulima.
Sasa naomba tu kama wana kaunti mtusaidie na vifaa kama mbolea na madawa ya kuweka kwa mahindi ili itusaidie.
Nikiripotia runinga ya Kibu kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Martin Mukhwana.
Idara ya utabiri wa hali ya anga walitabiri mvua ya El Nino kuanza mwezi wa 10 hadi wa 12 mwaka huu. Serikali imeweza kutenga bilioni 10 kwa ajili ya mvua hii. Pia imeweza kuchimba mabwawa ya maji na kuwaaji wa Kenya waweze kujitayarisha, kwani mvua hii si kama mvua ya kawaida. Chuo Kikuu cha Kibabii ni mojawapo yaliyojitayarisha kukabiliana na mvua hii ya El Nino ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi na wafanyikazi. Wameweza kutafuta ujenzi na kufanya ukarabati wa miundombinu kama vile vyoo, madarasa, makazi ya wanafunzi na ofisi ili kuhakikisha mijengo hii itastahimili mvua kubwa na mafuriko. Wameweza pia kuimarisha miundombinu ya maji.
Sina hofu kutokana na mvua hii inayosubiriwa ya El Nino, kwa maana shule imejipanga kwa njia tofauti tofauti ili kukabiliana na mvua hiyo, kama vile drainage system za maji zimerekebishwa, madarasa, ofisi, vyoo zote zimefanyiwa ukarabati ndiposa zikuwe firm enough. Pia sewage tuseme imechimbuliwa vizuri, ndio maana ndio iweze kuaccommodate ile maji ya mvua inayokuja hiyo mvua nyingi.
Iwapo mvua ya El Nino itakuwepo ama haitakuwa, watu maeneo mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Kibabii wameweza kujitayarisha ili kukabiliana na mvua hii. Nikiripotia runinga ya Kibu, langu jina ni Milka Malonza.
Mandhari ya shule ama hata ya chuo husika huchangia pakubwa katika kuimarisha elimu ya wanafunzi. Chuo Kikuu cha Kibabii ni chuo cha kipekee na chenye mandhari ya aina aina yake. Mwanahabari wetu Bernard Mutua amekita kambi chuoni Kibabii.
Uzuri wa nyumba si mlango, fungua ndani ujionee. Taswira mseto na mandhari yenye mvuto inayoashiria kwamba kung'aa kwa nyota na ndoto za wanafunzi i wazi. Maua ya aina yake, miti na vivuli vinavyoleta upepo mwanana na hewa safi inayochangia afya bora kwa maisha ya binadamu imepewa kipaumbele humu chuoni. Utunzaji wa mazingira na mbinu za kupambana na utabia nchi ni msingi. Ikumbukwe kwamba ndege anapotaka kujenga kiota huchagua mti bora na imara. Vivyo hivyo kwa wanafunzi, ili kutimiza ndoto zao, mandhari na mazingira ni bora na nguzo kuu chuoni. Nikiripotia runinga ya Kibu katika kipindi cha Inua Bongo, Ifahamu Lugha Yako, jina langu ni Mutua Bernard.
Swadakta kabisa, na kufikia hapo basi, wacha tu tuweze kumpisha Riziki Mwanyae upande mwingine pale wa studio zetu aweze kukuarifu ni yapi yanayojiri hususan katika uwanja wa biashara.
Na katika biashara, licha ya wanafunzi kujizatiti katika masomo chuoni Kibabii, baadhi ya wanafunzi wamejihusisha na biashara mbalimbali ili kujikimu chuoni. Hatua hii imewapelekea baadhi yao kusema kuwa biashara hizo huwasaidia sio tu kujimudu kimaisha, hata kuweza kulipa karo. Millicent na Uketo kwa taarifa hiyo.
Atafutaye hachoki na akichoka keshapata. Biashara imepewa kipaumbele kando ya Chuo Kikuu cha Kibabii. Wanafunzi wamejitolea kuanzisha biashara mbalimbali ili kukirimia mahitaji yao. Wengi wao wanauza nguo, viatu, vyakula mbalimbali hotelini na hata matunda. Hii inawapa wazazi wao kazi rahisi, maana wao wenyewe wanajitegemea. Licha ya kuwa biashara hizi zina manufaa, pia wanafunzi hawa ambao ni wafanyabiashara wanapitia changamoto mbalimbali.
There are so many challenges. Kama customer anaweza kuja, mna bargain ile yenye unajua huyu anachukua, then after some time anakwambia nitarudi, ama anakwambia bei yako iko juu. Saa most of the time customer anatakanga kumuunderstand kuliko venye yani ajuangi kwa nataka kumake profit ama loss. Yani yeye kila saa aonanga kama mwanabiashara anatafuta profit.
Ni mali. Wewe kama mwanafunzi wa chuo kikuu ungependa kuanzisha biashara ili kujitegemea kimaisha? Uamuzi ni wako. Nikiripotia runinga ya Kibu, kipindi cha Noa Bongo Ifahamu Lugha, jina langu ni Millicent Agnes.
Asante sana Millicent kwa taarifa hiyo. Na tukizidi kusonga mbele, wanafunzi chuoni wanazidi kujizatiti katika masomo yao huku wakijiandaa kwa matayarisho katika mitihani wao wa kufunga muhula mwezi wa Disemba mwaka huu. Mwanahabari wetu Lea Luvuno ametangamana na baadhi ya wanafunzi hao na hii hapa taarifa yake.
Kama watu wasemavyo kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii wanajizatiti katika masomo yao, picha ya muda mfupi wa kimasomo ikiwa ni mitihani iliyo mbele yao. Wanafunzi hao wamejiunga katika makundi yao tofauti tofauti ya kimasomo, kwani waling'amua kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wanaonekana kujiandaa vilivyo katika mitihani yao itakayofanyika hivi karibuni. Tulikutana na baadhi yao na haya ndiyo walioweza kusema.
Kuwa a fourth year in Bachelor of Commerce. Nimetoka group discussion in order to prepare for my exam, then I'm ready for tomorrow classes.
I'm Susan, second year. I'm preparing for my exams ndo nisipate supplementary ama retake kwa sababu ni aibu.
Juhudi hizi wanazifanya kwa kuhofia kutofikisha kiwango cha alama wastani zilizowekwa na chuo hicho. Endapo mwanafunzi basi atafeli, itamlazimu kurejelea mtihani huo wakati wenzake wapo kwenye likizo ndefu, na endapo atafeli tena kwa mara ya pili, itamlazimu kurejelea mwaka mzima wa kimasomo. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Lea Luvuno.
Tukizidi kusonga mbele, Chuo Kikuu cha Kibabii ni mojawapo ya vyuo nchini vyenye idadi ya juu ya wanafunzi. Wanafunzi wengi kutoka sehemu mbalimbali humu nchini na kimataifa kijumla. Wanafunzi chuoni wamefurahishwa na jinsi wanavyotangamana na wenzao na kuwa jamii moja. Mwanahabari wetu Bansi na taarifa hiyo kwa kina.
Wahenga hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa kwa kusema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hivi leo nimebahatika kuzuru Chuo Kikuu cha Kibabii na kukutana na wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaoelezea ni jinsi gani wanavyotangamana kupitia elimu, michezo na kushirikiana ili kunufaishana. Hata hivyo hawakosi changamoto kama wanavyoelezea.
Changamoto zipo kama vile tunapotangamana tuna wanafunzi wenye tabaka la juu na pia kunao wenye matabaka ya chini. Kwa hiyo wenye matabaka ya juu wanakuona kwamba yaani hawakuoni kama mtu vile.
Hivyo basi kuna changamoto na tena si haba, maanake mimi nimetoka kwa familia yangu, kuna wengine wametoka kwa familia zingine ambazo wamefunzwa tofauti, maanake hata hili tatizo ambalo linalikumba dunia.
Nikiripotia kipindi cha Noa Bongo Ifahamu Lugha, runinga ya Kibu, jina langu ni Banis Andanji.
Mpenzi mtazamaji, zidi kuitazama Dira ya Kibu. Tunachukua mapumziko mafupi, tutarudi mwendo usiokuwa mrefu.
Na tukisonga mbele ni kwamba ni changamoto kwa baadhi ya wanafunzi wanaoishi chuoni Kibabii kutokana na hali inayosababishwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Chakula cha chuoni sasa kimekuwa nadra kwa baadhi ya wanafunzi kwani hawawezi kumudu gharama ya kununua chakula chuoni. Andrew Wabwile amefuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Wanafunzi wanaoishi ndani ya shule katika Chuo Kikuu cha Kibabii wanapata chakula chao kwenye jumba la mankuli almaarufu mess. Leo hii nimepata fursa ya kutembelea jumba hili ili kujua mbivu na mbichi nini hasa kimechangia kupanda kwa bei ya chakula. Kulingana na msimamizi wa jumba hili kwa jina Madam Debbie, kuna sababu msingi zinazochangia kupanda kwa bei ya chakula.
Ni kwa sababu with the current economy saizi kila kitu imepanda. Ukiangalia petroli pia imepanda, bei ya vyakula imepanda.
Wanafunzi wameweza kutoa hisia zao kutokana na kupanda kwa bei ya chakula, wakirai wasimamizi wa jumba la mankuli almaarufu mess kushusha bei ya chakula.
Sisi ni wanafunzi na tunategemea wazazi, kwa hiyo tunaomba washukishe bei ya chakula.
Currently tumekuwa affected. Imekuwa last time tumekuwa tukinunua ugali 5, saizi ni 10, sijui unajenga ka ugali ka piece kidogo, hata hapo kukula kitambo ushibe hapa sasa inabidi umespend more.
Chakula ni muhimu, chakula ni lazima, na chakula ni uhai.
Kila mtu anahitaji chakula. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wanaomba idara husika ikaweze kushusha bei ya chakula. Nikiripotia runinga ya Kibu, langu jina Andrew Wabwile.
Kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta nchini, wakazi nchini wameelezea hisia zao huku wakisema kuwa gharama ya maisha inazidi kupanda kila uchao. Mwanahabari wetu Alex amekita kambi eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, na hii hapa taarifa yake.
Wakazi wa kaunti ya Bungoma walalamikia kulemewa na hali ya maisha kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, hali ambayo imepelekea kupanda kwa bidhaa muhimu. Wahudumu wa bodaboda vilevile wametangaza ongezeko la nauli tofauti na hapo awali. Wanasema imekuwa hali gumu kulipia mikopo ya pikipiki pamoja na kujikimu kimaisha.
Mafuta ikipanda, sisi ndio tunakuanga wa kwanza kuumia. Unakuta mwezi ukifika katikati wanapandisha mafuta, mwezi ukienda kuisha tena wanapandisha, na huwa wanapandisha kama ni shilingi 10, wakitoa wanatoa shilingi 2. Sasa unakuta mtu anasema wanashukisha mafuta, wamepandisha na 10, wanashukisha na 2. Hiyo hakuna tofauti.
Mafuta imepanda, mimi nikienda sokoni nalipa fare double price. Nikileta vitu zangu sokoni kwa kibanda, nikiambia mwanafunzi nunua nyanya 10 bob, analeta issue, anataka kubeba matawi.
Kwingineko, maeneo mengi ya lishe, wafanyabiashara wa kawaida na wamiliki wa mikahawa wamelazimika kupandisha bei za huduma zao kutokana na gharama ya juu ya mafuta.
We have to adjust the prices of the foods in the hotel to cater for the comrades. And when we do that, we don't get that profit.
Nikiripotia Extra Mile, Kibu TV, mimi ni wenu Alex Juma.
Ugumu wa maisha na kuzorota kwa uchumi imezidi kuwafyonza wananchi kila kuchao. Hii ni haswa baada ya kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Ni hisia si haba kutoka kwa wafanyabiashara na wanabodaboda, kwani wanalalama na kuhisi kwamba wanafinyiliwa na gharama kali ya maisha.
Kama bodaboda za hizi maisha tuko tunaumia sana. Kuumia kwetu mafuta imepanda, hata ukifanya kazi ukijaribu kuvuna pesa unaenda nyumbani na 150. Kweli tuko tunaumia kwa maisha. Hatujui Kenya yetu ike inaelekea wapi.
Kwamba biashara imetorora sana sana. Sisi kama wafanyabiashara ni hapo tu ndio tunapata pesa tulipia watoto school fees, kula, kunywa, ni hapo tu. Lakini hata saa hizi tunaona biashara haina mapato.
Swali ni je, serikali itaisikia kilio cha wananchi na kupunguza bei ya mafuta na bidhaa muhimu au italifumbia macho?
Barabara kutembea na pikipiki imetushinda. Hakuna vile tunaweza tutembee, na nauli imepanda, mafuta imepanda. Sasa hakuna njia yoyote vile sasa sisi hustler tumeshindwa vile na kutembea na boda.
Hapa nilipoketi ni katika kituo cha kuabiri bodaboda ambapo wanalalama na kusema kwamba gharama kali ya mafuta imeweza kuwasababishia matatizo mengi haswa kwenye kazi yao ya hapa na pale. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Mtu wa Bernard. Burudani katika maisha ya binadamu ni kiungo cha furaha na jinsi ya kujiliwaza maishani. Chuoni Kibabii wanafunzi wana fursa ya kutumia muda wao wa ziada kama njia mojawapo ya kujiburudisha. Mwanahabari wetu Jane Kuria ametuandalia makala ya salsa na hii hapa taarifa yake.
Encore mieux, elle transmet à ses enfants des valeurs.
Burudani ni shughuli ambayo hufanyiwa ili kujifurahisha na kupumzisha mwili na akili. Hivyo basi chuoni Kibabii hivi leo tunaangazia burudani katika kusakata densi na uchezaji wa chachandu almaarufu salsa, ambayo ni densi ilianzia Caribbean lakini hivi leo ipo chuoni Kibabii. Nilipata fursa ya kumhoji kiongozi mmoja.
Hi everyone, my name is Mary Kamburi. I'm a Kibabii University student and also a leader at Kibabii Salsa Family, where we mainly do Afro-Latin dances. And when I talk about Afro-Latin dances, ni vitu kama Kizomba, Kompa, Salsa, Bachata, and what we call Rueda di Casino. They are mainly Latin dances, so it has some essence of Spanish, Mexican, and I don't know, French in it, yeah. So here we socialize, we have fun, and it brings us together, I know, as a family.
Kama mlivyosikia katika Kibabii, wanajiburudisha kwa jinsi mbalimbali. Je, Densi na michezo ni burudani. Burudani yako ni gani? Nikiripotia runinga ya Kibu katika kipindi cha Noa Bongo Jua Lugha Yako. Langu jina ni Jane Kuri.
Na kufikia hapo, ungana naye mwanahabari mwenza Gideon Yeri kwa taarifa ya michezo.
Wahenga walisema ya kwamba asiyejua maana haambiwi maana. Nini maana neno kiritimba?
Kiritimba sijausikia.
Ukiritimba ni hali ya mtu au watu kuchukua nafasi kubwa ya utawala mahali popote kwenye swala lolote pasi na kuhurumia. Noa Bongo, ifahamu lugha. Lea Luvuno, runinga ya Kibu.
Na michezoni ni kwamba ligi kuu chuoni Kibabii imezidi kushika kasi. Hii ni baada ya kutamatika kwa wiki ya 7 ya michezo chuoni. Ibrahim Mani akiwa nyanjani na kina cha taarifa hiyo.
Ligi kuu chuoni humu Kibabii imezidi kushika kasi ni baada ya kutamatika kwa wiki ya 7 ya mchezo. Aidha, kwenye matokeo hayo timu ya Unity ililaza Club Brugge magoli 4-0. Rangers ilicharaza Catalans mabao 3-0. Samba walienda sare tasa dhidi ya vijana wa Ajax. Red Star walienda sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya vijana wa Young Rovers. Catalans iliinyuka Homeboys mabao 2-0. Falcons ilirindima timu ya Bomo goli 1-0. Tukipapadi kwenye jedwali ni kwamba timu ya Unity inazidi kupunga hewa kileleni wakiwa na alama 21. Hii ni baada ya kucheza mechi 7. Rangers wako katika nafasi ya pili na alama 18. Ajax wanashikilia katika nafasi ya tatu na alama 16. Red Star wako katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 14. Falcons wanashikilia katika nafasi ya 5 na alama 13. Zoo wako katika nafasi ya 6 wakiwa na alama 10. Young Rovers wanashikilia katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 9. Samba wako katika nafasi ya 8 wakiwa na alama 8 vile vile. Timu ya Royals inazidi kuvuta mkia baada ya kukosa alama hata moja baada ya kucheza mechi 7. Aidha, Alhamisi hii kumeratibiwa kucheza mechi mbili ambapo mwendo wa saa 9 jioni Unity watachuana na vijana wa Blue Rays, huku Ajax wakibakabana kwao na vijana wa timu ya Bomo mwendo wa saa 11 jioni. Wiki ya 7 ya ligi kuu ya soka chuoni kuu Kibabii ikizidi kutamatika. Swali ni je, timu ya Unity itapata upinzani mkali kutoka kwa Rangers na Ajax ama itasalia kama msimu jana? Ninaarifia runinga ya Kibu viwanjani kutoka chuo kikuu cha Kibabii. Jina langu siku zote niite Ibra KE Mwanaspoti.
Naam, shukran kwa kujiunga nasi hadi tamati. Nimekuwa wako mtu wa Bernard.
Naam, mpenzi mtazamaji, hatuna budi kulikunja jamvi letu la leo la habari. Jina langu ni Riziki Mwanyae.
Na bila shaka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kila siku ya Ijumaa. Ikumbuke ya kwamba hii ni Dira ya Kibu. Kauli mbiu ni kwamba
Noa Bongo, ifahamu lugha.
Fahamu lugha.
Jina langu ni Gideon Iyeri.